Naam, karibu katika channel yetu ya Venture Update, na leo tunakuletea habari kubwa kabisa ya mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Najua watu wengi watatamani kufahamu, kujua ni mtu wa namna gani huyu ambaye ameshikilia rekodi hii ya kuwa mtu tajiri mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Huyu si mwingine ni Bwana Mansa Musa, ndiye mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Huyu alikuwa ni mfalme wa Mali miaka 1312 mpaka mwaka 1337. Utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 400. Alipewa jina la Mansa kwa kuwa alitawala ufalme mkubwa zaidi Afrika kwa kipindi hicho ambao ni Mali Empire. Nadhani wale waliosoma history watakuwa wanafahamu vizuri kuhusiana na hizi empire, lakini nikupashe tu kwamba Mali Empire ilikuwa ni moja ya empire kubwa kabisa ambayo ilikuwa chini ya mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Mansa Musa, ambaye ndio binadamu anashikilia historia ya kuwa mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Utajiri wake unaambiwa bwana ulikuwa unafikia dola bilioni 400. Na nikupashe tu tajiri wa kwanza kwa sasa hivi katika update za mwaka 2020 ni Bwana Jeff Bezos. Huyu ni mmiliki wa kampuni ya Amazon ambaye utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 113, huku anayemfuatia ni Bwana Bill Gates ambaye ana utajiri wa dola bilioni 107. Kwa hiyo ukiangalia tu, ukipiga mahesabu hapa, utajiri wao hao wawili Bwana Jeff Bezos na Bill Gates wote kwa pamoja hawajaweza kufikia utajiri mkubwa kabisa ambao alikuwa nao huyu Bwana Mansa Mussa ambaye alikuwa mfalme wa Mali kipindi hicho cha nyuma, ambao utajiri wake unakadiriwa kufikia dola bilioni 400. Kwa hiyo ni utajiri mkubwa kweli kweli ambao mpaka hii leo huwezi amini hakuna binadamu ambaye anaweza kufikia utajiri huu mkubwa kabisa. Na unaambiwa utajiri wa Bwana Mansa Mussa ulitokana na umiliki mkubwa wa dhahabu, dhahabu yenye thamani kubwa kabisa kipindi hicho miaka ya nyuma. Just imagine miaka 1300 ni mbali zaidi na kiukweli sio kitu cha mchezo, japokuwa ni pesa kubwa kabisa, lakini ndiyo mtu ambaye anashikilia rekodi hii kubwa kabisa katika historia ya dunia. Na huyu si mwingine alikuwa ni mtu kutoka Afrika, hakuwa ni mzungu, hakuwa sio mtu kutoka bara lingine, sijui Asia, sijui Amerika, hapana, alikuwa ni Mwafrika na alikuwa ni mfalme wa Mali. Na nikupashe tu kwamba huyu Bwana Mansa Mussa aliwahi kufanya safari ya kihistoria ambapo alipeleka hija watu zaidi ya 60,000 kwa mpigo na kuwasafirisha watumwa zaidi ya 12,000 kwa ajili ya ibada hiyo takatifu kwenye dini ya Kiislamu, huku akisafiri kwa kutumia ngamia zaidi ya 100 ambao wamebeba dhahabu zenye kilo 100 kwa kila ngamia mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mambo ya namna gani huyu bwana alikuwa anayafanya katika kipindi hicho. Vile vile unaambiwa bwana huyu Bwana Mansa Mussa alikuwa na desturi moja ya kujenga misikiti kila Ijumaa. Kwa kila Ijumaa naambiwa Bwana Mansa Mussa alikuwa na historia na desturi ya kujenga misikiti, na baadhi ya msikiti mkubwa, msikiti huu aliojenga uliokwenda kwa jina la Djingareyber ndio msikiti ambao uliowekwa katika historia ya dunia, uliowekwa katika chini ya urithi wa dunia na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo unaweza kuona ni msikiti mkubwa na ulioweka historia kubwa katika historia ya Bwana Mansa Mussa. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika chaneli yetu kuweza kupata update za video mpya kila tunapoweka katika chaneli hii. Asante.